Bwana, ipo haja ya kusema Yanga baba lao. Yes, namna ambavyo wanaipeleka au wanaiongoza timu yao ni kiume kweli kweli. Yanga wana maamuzi ambayo niseme hakuna klabu ambayo inaweza kuwafikia hapa Afrika, kwa sababu Young Africans wana asili moja, asili ya kiburi, asili ya umakini na asili ya jeuri. Wana vitu vitatu ambavyo hivyo ndo vinawaongoza. Yanga wanaweza wakawa wanatumia akili sana, lakini usoni wakawa wanatumia ujeuri na usielewe nini ambacho wanamaanisha. Kumbe mwisho wa siku ni maslahi ya timu ndio wanaotafutwa. Sasa hiki ambako kimefanyika, watu wengi wanaweza wakajiuliza kwamba Gharib GSM amekosa nini? Gharib GSM ana nini? Au Young Africans kweli wanaweza kumkosa mchezaji kama Marcelo Ivan Allende, yule nyota kutoka Mamelodi Sundowns? Lakini majibu ni kwamba unajua vilabu vyetu vina wawekezaji na wawekezaji wanapowekeza wanahitaji kupata ujira au kulipa, kupata faida katika uwekezaji wao. Sasa uwekezaji wao wanapowekeza, maana ya kwamba wanataka faida ya juu baada ya kile walichoweka, kwa sababu hakuna ambaye anataka kuweka 100 apate 100 hiyo hiyo, lazima apate 150 mpaka 200 mpaka 300. Sasa Young Africans kwa ukubwa wao na ubora wao ambao wapo nao, kumkosa mchezaji kama Marcelo Ivan Allende haitokani na kwamba wameshindwa, lakini ni kwenye bajeti yao ni kwamba watabaki na kitu gani, kwa sababu thamani ambayo inaweza kumfanya mchezaji afike mahali inatokana na uwekezaji wenyewe. Mfano Mamelodi Sundowns, Simba waligonga mlango kwa Marcelo Allende wakaambiwa bilioni 7 net. No, hakuna mazungumzo wala nini, unataka bilioni 7, yes, unaweza? Haiwezekani. Ndio maana sasa hii inatokana na utajiri wa mdhamini. Mdhamini anategemea hapo au vipi? Kwa sababu kuna wadhamini wengine biashara inawalipa zaidi, hasa falme za Kiarabu ambao wao wana biashara nyingi sana, kwao zinakuwa zinawalipa kuliko ambavyo tunafikiria sisi. So kama wao wanalipwa na biashara zinakuwa zinalipa na nini, ndio maana wanakuwa na uwezo hata wa kuweza kuwekeza kiwango kikubwa sana kusema bwana, nataka faida ya miaka 3 mbele, kama ambavyo alifanya mdhamini mkuu wa klabu ya soka ya Pyramid kule Misri. Ndicho ambacho kinawashangaza watu wengi Misri. Ujue Pyramid ni klabu ndogo sana kwa Young Africans, klabu ndogo, lakini mafanikio ilionayo ni makubwa zaidi ya vile ambavyo inatazamika. Kwa hiyo hii inatokana na nini? Kwamba ni klabu ambayo tayari imejitanabaisha na imejionyesha ni kwa namna gani ipo juu zaidi, kiwango chake ni cha hali ya juu sana. Sasa tofauti kubwa sana na klabu ya Young Africans ambayo ina miaka 9, yes, lakini mpaka hivi sasa yani kufika tu hatua ya robo finali ni ngumu. So wanatakiwa kufanya nini? Ni maamuzi magumu kwamba tutatafuta udhamini na uongozi ambao unaweza kuiongoza timu yetu kufikia ndoto kubwa, kwa sababu ndoto ndogo tayari washazikamilisha. Mataji manne ni mengi sana. Sasa wewe unachukua mataji manne kila siku, unashindwa kufika robo finali au unashindwa kufika finali, inakuwa sio kweli. Sasa moja kwa moja ni kwamba kama ambavyo Engineer Hersi Said aliwaambia kwamba Young Africans inayokuja ni ya maziwa na asali, ni Yanga ambayo kila mmoja hatotamani kuacha kuishabikia kwa sababu tayari na mkakati mpya, tayari tunatafuta wawekezaji, tayari tunatafuta watu ambao wataifanya Young Africans ichanue na wachezaji wazuri ambao mnawahitaji, yes, watapatikana, kwa sababu kwa sasa kumpata mchezaji ambaye ni mkubwa sana ni hatari. Na ukumbuke kwamba Young Africans wanagonga hodi kwenye vilabu vikubwa ikiwepo Mamelodi Sundowns kumtafuta Khuliso Mudau, lakini pia Marcelo Allende, lakini pia tumeshangaa kwa sasa wanaiwania saini ya Claude Jean Girumugisha, lakini pia tumeshuhudia wakiwa wanaitafuta saini ya Allan Okello. Sasa ni kwa namna ambavyo wanapambana ili waweze kupata mafanikio au waweze kujipapatua kutoka kwenye uhatari ambao wapo nao. So hiki ni kitu ambacho Young Africans wanakitengeneza. Kwa hiyo falme za Kiarabu zinawafaa sana kwa wao kuweza kushikilia timu yao na kufanikiwa, sababu falme za Kiarabu wana mitikasi mingi, niseme hivyo, au business nyingi ambazo mara nyingi sana zinawaingizia pesa. Kwa hiyo kuitazama tu klabu kama klabu kuwa sehemu ya malipo yake inakuwa sio kweli. So Young Africans, they have to do something which is so easy, na natakiwa kufanya kitu ambacho kitawapa ahueni au kitawapa nguvu ya kuendelea kuwa watu bora zaidi. Kwa hiyo ubora wa klabu unategemeana na mwekezaji kwanza, achana na uongozi, uwekezaji ambaye anaweza akatoa pesa ya mchezaji yoyote ambaye mnamtaka. Kwa hiyo Young Africans hapa wanaenda kufanikiwa kwa sababu Kuna ile katiba ambayo inaelezea wadhamini hata watatu, Young Africans wanaibeba hiyo. Ina maana wakiwa na wadhamini wawili ambaye mmoja ni kutoka Falme za Kiarabu, alafu mwingine Gharib GSM, tayari hii itakuwa nyepesi sana kwa Young Africans kuweza kufuzu, kwa sababu tayari tukimwongea Gharib GSM na asili ya Kiarabu ambaye naye ni mfanyabiashara. Kwa hiyo wakijoin Power of Action ni kwamba Young Africans inaenda kuwa klabu kubwa sana. Sajili zinafanyika na tayari wako nafasi nzuri katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wakiwa tayari wameshinda mchezo mmoja na kudraw mchezo mmoja. Sio matokeo mabaya kwa hatua ya makundi, kwa sababu umeutumia uwanja wa nyumbani na ugenini vizuri, tayari unaenda kujipanga kwa ajili ya kupata matokeo mazuri zaidi msimu unakuja. Ndio maana sajili mbalimbali zinatajwa kikosini ili kikosi kikaendelee kuwa cha moto kwele kwele. Hapa Young Africans anaenda kulamba dume, na hapa Young Africans anaenda kuwa klabu moja ya vilabu ambavyo vinaweza vikawa tishio zaidi barani Afrika, lakini pia inaenda kuwa klabu ambayo inaweza ikabeba matumaini ya mashabiki kuelekea katika misimu mingine inayofuata, kwa sababu tayari imeshajionyesha na kujitanabaisha kwamba inafanya kitu ambacho kinaweza kikaleta mantiki ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Hapa unashuhudia mwenyewe kwamba wanatengeneza atmosphere ambayo itakuwa inatazamika vizuri, lakini pia nguvu kazi ambayo inaweza ikawa yes, Igwe Igwe Igwe. Once talking about Igwe, kwamba kikosi kinakuwa kina uafadhali, lakini pia kinakuwa kinatishia falme zingine za mpira barani Afrika. Tumeona tu ni Waarabu wakati wote, Waarabu wakati wote, wakati wote. Young Africans anataka kupenya hapo, ndio maana CAF walichokifanya walimpanga Young Africans kwenye makundi ambayo watu wengi walisema hapa mtu atakufa, lakini Young Africans anataka kuonyesha kwenye hao Waarabu watatu na mimi nimo, ni mchezaji ambaye ni timu ambayo nina hadhi ya kucheza na timu yoyote. Leo yupo katikati ya Waarabu na yeye yuko nafasi ya pili, bonge moja la performance. Watu hawaamini, ila unaambiwa kwamba msimu huu ni kama watu hawapepei, ila ndo kwanza wanafikia malengo kiutani utani. Msimu wa 2022-2023 watu walishangaa Young Africans anafika mpaka fainali, ndio kitu ambacho kiliwashangaza. So msimu huu nao wameamua kivingine, wanataka wahakikishe kwamba wanafikia malengo ambayo wamejiwekea, na Young Africans of course wanatembea na malengo. Ndio maana mtu akishindwa kuyatimiza malengo hawaonagi haya kumuondosha, kwa sababu wao wapo mbele ya muda, wanahitaji kuhakikisha kuwa wanatekeleza mipango kazi yao yote ambao wanakuwa nayo ili wafikie malengo na makusudi yao ambao wanakuwa wamejipangia. Ndio maana Young Africans ni klabu ambayo inaogopa, yaani kiongozi mwenyewe kwa Young Africans anawaza kwamba nipo katika timu ya namna gani, timu ambayo mara nyingi sana misimamo yake ni mikali sana, wanaweza wakaamua jambo lolote saa yoyote dakika yoyote pasina hata wewe kufahamu. So ndio maana wamekuwa watu wengi yani Young Africans ukiajiliwa pale unatakiwa uwe smart kiakili, kimwili pamoja na ufahamu mwingine, kwa sababu ni timu ambayo ina misimamo mikali mno.